Najlil akabiri ma lahu mithlu akhi wa Allah. Waliyullah, waliyullah man yusamma Wisa Hamada. Waliyullah, waliyullah, waliyullah. Naam, jamani, tumo na maendelezo. Natamani kula wahidi minna laitani tumalize sote sawasawa katika mlango, ikiwa kila mmoja afuatilia sawa nukutatul isharati katika masala ya kifaida. Ni kukaribisheni popote pale mliko katika anga ya aina yoyote, iwe angatul hawa, angatul ardhi, sawa. Basi walioko mbinguni wajongee tuweze kuingia katika faida. Walioko katikati ya ana asama au anana asama, kineneka cha mbinguni, njoeni inshallah. Lakini walioko maporeni, haya kujeni, sawa. Viumbe vyote vilivyo vyema basi kujeni hapa mara moja. Lakini haya viumbe nasi wanadamu wavivu wavivu, kujeni kadhalika. Wanaotembea waje watusikilize, sawa. Ehe, waliokaa watusikilize kadhalika, waliosimama, waliochuchuma, sawa. Ehe, waliolala kadhalika watusikilize. Naam, leo tuna yapi? Leo tuna maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndiyo maana nikisema waje watusikilize, kwa maana mimi ni naib, sawa, min Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Yapi Bwana Mtume anatufundisha? Kwamba almuadhinuna almuhtasibuna yakhrujuna yawma alqiyama, wenye kuadhini ndani ya adhana yao wanataka thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu, wala siyo riana assumaa inda nasi, la yakhrujuna yawma alqiyama, watu hawa siku ya kiyama watatoka, sawa, min quburihim, katika makaburi yao, wa hum yuadhinuna, ilhali wanaadhini. Subhanallah. Faya laita ashiri wa ya laitani, ala, mambo mazuri kama hayo. Falmuadhinu yashhadu lahu kulla shay'in yasma'u sawtahu min hajarin au shajarin, anayeadhini basi huwa anashuhudulika na kila kilichopo na sawa duniani hapa. Yasma'u sautahu, anasikilizwa na sauti yake kila kilichopo, ikiwa katika hajarin au shajarin, mpaka miti na mawe yote anamsikiliza anayeadhini. Haitoshi na au madarin au mchanga, mchanga pia huwa unamsikiliza anayeadhini. Fakadhalika basharin, na wewe mwanadamu kichwa mchungu yani, ulioshindikana, na wewe pia unashuhudia kila kitu yani kule kuwa hai wewe, sawa, utakuja kumshuhudia mwenye kuadhini siku ya Kiyama. Au ratabin, au kitu kilicho kibichi kibichi chochote, au yabis, na kilicho kikavu chochote, sawa. Wayaghfirullaha lahu madda sauti, na Mwenyezi Mungu atamsamehe kulingana na urefu wa sauti yake, ukubwa wa sauti yake. Wayuktabu lahu min al-ajri biadadi man yusalli biadhani, na huandikiwa yeye katika ujira kwa idadi ya wale walioswali kupitia adhana yake. Wayutihi Allah, na Mwenyezi Mungu atampa ma yasalu baina al-adhani, kiwango ambacho kwa muda atakayekiomba baina ya adhana wal iqama na iqama, baina al-adhani wal iqama, ukiomba dua yoyote pale inajibika. Ima ayuajilahum fi dunya, ima muwahishie maombi yake kwa kile alichokiomba ampe duniani, au yudakhirahu fil qiyama, au amcheleweshe kumpa ujira siku ya Kiyama. Wa imma an yasrifa anhu su'a, na huenda ikawa ni Mwenyezi Mungu ikawa ndio sababu ya kumuondoshia mabalaa yake. Wakati wa adhana na iqama, katikati hapa ukiomba dua kuna mambo yote matatu yanapatikana. Wa awwalu ma yuksa yawma alqiyama min kiswati aljanna Ibrahim, wa mwanzo atakayevalishwa siku ya Kiyama mavazi ya peponi ni Nabii Ibrahim, thumma Muhammad alayhi massalatu wassalam, kisha Bwana Mtume Muhammad, thumma yuksa ar-rusul wal anbiya, kisha watavalishwa mitume anbiya na walolopewa nini ujumbe alayhi salatu wassalam. Thumma, kisha baadaye ndio almuadhinuna almuhtasibuna, wenye kuadhini kwa sababu wanatafuta radhi kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Watatalaqahumul malaika, na watakutana na malaika, bijanibi min yaquti, pembeni pembeni wakiswagwa malaika ambao yaqutu ahmarin yushaji'u kulla rajulin minhum 70,000 malakin, atasindikizwa kila mtu pembeni yake akiwa ana mabodyguard 70,000 ya malaika, min qabrihi ila almashari, kuanzia kaburini mwake anapofufuka muadhin mpaka kwenye kile kiwanja. Unaona, kuna kitu unaweza ukajifunza hapa baina ya sehemu mtu anapozikwa na hicho kiwanja. Tukumbuke kwamba wanaozikwa wanazikwa sehemu mbalimbali. Kuna wanaozikwa Sanaga, kuna wanaozikwa Canada, kuna wanaozikwa Tanzania, kuna wanaozikwa Mombasa. Sasa we tazama, kula man dufina, kila atakayezikwa fi kulli makani, sawa, mashariki al-ardhi wa magharibiha, walioko mashariki, walioko magharibi, wote watasimama baada ya kutoka katika makaburi yao waelekee kwenye mahshari. Hicho kiwanja cha mahshari kipo wapi? Kila mmoja ajue kwamba ni sehemu fulani, alafu umbali wake utakuwaje? Kuonyesha ni vitu vya ghaibu hivyo. Yaani ukishakufa shekhe, utafufukia huko uwanjani, huko huko uwanjani, huko huko uwanjani anapopajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ikishakuwa labda ni kiwanja kinaweza kupatikania hapa duniani. Sasa huoni kwamba anaweza teseka mtu kwa sababu mwana mwingine atazikwa Mwanza labda, alafu kiwanja labda kitakuwepo Dar es Salaam. Huyu mpaka afike Dar es Salaam ni leo, au aliyoko Mombasa ni leo Dar es Salaam, au aliyoko Kigoma ni leo. Fahamu kwamba hicho kiwanja cha pepo sawa kipo baada ya kufa kwako duniani, kimeandaliwa, kipo sehemu maalum. Kwa hiyo automatic ukishafufuka mzee, unafufukia huko kiwanjani. Sasa wakati wa kwenda kwenye hicho kiwanja ndiko sasa utafanyaje? Utasindikizwa na malaika hao. Naam, twende mbele kidogo. Abdallah ibn Abbas anasema thalathatu, watu watatu, yasimuhu Allahu ta'ala min adhabi alqabri, Mwenyezi Mungu atawalinda wasiadhibiwe kaburini. Almuadhin washahidu walmutawaffa yawma aljumaa, aliyoadhini na mtu aliyefia vitani akipambania dini ya Allah na mtu aliyekufa siku ya aljumaa, hawa wote wamelindwa na adhabu za kaburini. Au fi lailatul juma, inawezekana ikawa ni siku ya aljumaa ama mchana wake. Ukifa katika siku ya aljumaa kama hivi mchana, sasa hivi ni saa 9:40, sawa, muda huu na usiku wake, kwa maana magharibi ya jana ndio inaingia Alhamisi. Mfano kama leo tunaingia aljumaa magharibi, ukifa kuanzia saa 1 kwenda mbele, wewe Mwenyezi Mungu amekulinda na adhabu, anajua hikma yake, na kesho yake mchana mpaka mwishowe wa magharibi. Unaona, hawa watu watatu ujue. Wa an Abdillahi wa an Abdil A'la Taimi annahu qala thalathatu ala kutubani almiski, watu watatu watakuwa katika mfuko au mfoko ama vichuguu, kwa maana sawa, vichuguu vya miski, hata yafraghu nasu min alhisab, mpaka mwenye wao wanapata miski na utamu wa miski, lakini pia na sehemu iliyo nzuri kama hiyo. Wao watakuwa pale watu watatu mpaka Mwenyezi Mungu amalize kuwahesabu watu. Imamun qaumin, watu watatu ni imamu anaowaongoza watu. Yultamasu bihi, anayetafuta katika kuwaongoza watu, wajhullah taala, dhati ya Mwenyezi Mungu, kwa maana ridha. Wa rajulun qaraa alquran, na mtu aliyosoma Qur'an, yaltamisu bihi wajha Allah, anatafuta dhati ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Muadhin yunadi bisalati yultamasu bihi wajhu Allahi ta'ala, na muadhini anayeadhini kwa ajili ya kuswali, lengo ni kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala katika adhana yake. Twendeni. Waruya ani nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala man qala, yeyote atakayesema mithla ma yaqulu almuadhin, kwa namna ambavyo, kwa matamshi ambayo anayasema mwenye kuadhini, kana lahu mithlu ajri, na yeye hupata ujira ule ule wa muadhin. Waruya fil khabari akharin anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, bwana mtume kana idha qala almuadhinu, bwana mtume anasema kuwa Anaposema muadhinu Allahu akbar, Mwenyezi Mungu mkubwa, yaqulu mahu, na yeye huwa anasema pamoja naye kwamba mimi ni kweli mkubwa. Wakadhalika fi shahadataini, na pia vile vile katika shahada zote mbili. Wa idha qala hayya ala salah, muadhini anaposema njoeni mswali jamani, hayya ala alfalah, njoeni katika mafanikio. Qala la haula wala quwwata illa billah, basi husema kwamba hakuna hila, ujanja na nguvu isipokuwa ni kwa uweza wa Allah subhanahu wa ta'ala, al-ali, mtukufu wa juu wa mambo, kila jambo, al-azim, mkubwa wa mambo, ndio Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Nadhani tutoshekee hapa, tuje tumalizie kipengele kilichobaki katika mlango huu.